Jose mwanangu, mimi nakwambiaje?
Kevo.
Sikufichi.
Mm.
Wewe sio mtu wa kukaa Tanzania hata kidogo, mimi nakuchana mwanangu.
Ah,
Yaani hapa Tanzania wewe upo shida tu mwanangu. Wewe ilibidi uishi Ulaya, Poland, German, Sweden.
au vipi?
Mnyamwezi kinoma. Kwanza hapo wenyewe umeshinda mtaani ila Kinyamwezi.
Au vipi?
Mwanangu, oh Mnyamwezi wewe.
Ah, wewe maneno mengi bwana Kevo.
Ah, sio maneno mengi, mimi ukweli nakwambia mwanangu.
Yeah.
Yaani sasa hivi ungekopa Ulaya sasa hivi.
Mm.
Amini mwanangu, sikufichi. Nisingekuja mimi mwana kukupigia kelele. Hapa zingekuja piskali tu mwanangu, zinapishana. Mtaa pili pale kuna kijana fulani hivi handsome nini ile smart boy nini ile anatopia nini, au ungepata wazungu au Ulaya mbali. Hapo Zenji.
Mm.
Ukisema unaenda Zenji hapo mwanangu unakamata wazungu vibaya mno.
Mm.
Unyamwezi lakini.
Mwenyamwezi mwanangu.
Ah, mwanangu jana Manchester mwanangu tumegongwa golili moja tu mwanangu.
Mm. Moja tu.
Yaani hapa leo inaniuma kinyama.
We tatizo lako ndo hilo.
Da.
Hiyo timu unaing'ang'ania sana. Inabidi hata ubadilishe timu mwanangu.
Uacha. Akubadilisha timu uongo.
Mm.
Ah, kubadilisha timu uongo mwanangu, nitavumilia timu hii.
Mm.
Yaani kwa sababu kubadilisha timu unakopo kama nani kigeugeu. Yaani unakopo ujulikane wewe kwenye michezo unapenda nini au unapenda timu gani?
Ah, kwa kwenye mambo ya michezo kama ukishaamua kitu kimoja ndo hicho hicho. Kufa na kuzikana.
Hicho hicho kufa na kuzikana kama ndoa za Kikristo.
Mm.
Ukioa mwanamke mmoja ndio wewe unakufa naye.
Ah, mimi siwezi.
Akifa huyo basi uoi tena. Kwa hata timu mwanangu hata kama inafungwa, wewe komaa nayo hiyo hiyo mwanangu.
Mm.
Sema jana bado kidogo tuzinguane na ule mtoto Gegedu.
Kwa nini?
Si jana mpirani mwanangu ule dogo si Arsenal. Basi mpira umeisha mwanangu ananivuta vuta, si umeona humu siku kuna maandishi yote kayabandua mdogo wangu kwa ajili ya kuvutana vutana.
Ah. Eh. Eh.
Yote kayabandua. Nikamwambia mdogo wangu usichukulie poa we. Haya maisha utakuja tuumizane kisa jezi tu hii hapa.
Alafu jezi ushatolea hela sasa.
Jezi 20,000 tu nitakuja nitoe uhai wako ambao urudi tena mwanangu.
Kabisa.
Dogo kanikila sana. Sema kuangalia mipira banda ya video jao mwanangu. Ile DStv inabidi uilipie ile.
Ah. Ah, pale na ratiba nilipia hapa suni tu.
Unataka ulipie?
Mm.
Lipia mwanangu tuangalie mpira, ndio EPL imeanza hiyo mwanangu.
Ah, usijali, mimi sinalipiaga kwa ajili ya movie movie tu.
Vipi mwanangu, unatoka nini au ndo umedrip tu Kinyamwezi?
Ah, stoki hamna, amua tu nitulie nje hapa angalau nipate pate upepo, unajua.
Hewa ya Mungu hiyo yenyewe nakwambia.
Eh, chati chati nini.
Kukaa ndani napo muda mrefu umetoka kulala nini unaweza kama mweupe sana utakakwambia unajichubua ya mkongo.
Alafu siku nyingine kama hizi lazima utulie, uangalie majirani zako
Wala.
wanavyopita narudi na nini.
Jose Mnyamwezi sana mwanangu. Kwa vipi twenzetu basi ndani tucheki cheki mamuvi nini, si unajua mimi hapa mpaka baadaye jioni ndo nataka nirudi mtaani.
Mm, mm,
Nikasema ngoja nikashinde kwa mwanangu pale.
mm,
Ni cheki cheki movie nini, na jana dogo kanikera yule basi dana na mafeeling kibao kichwani yani. Nikaona hapa mwanangu kesho asubuhi mapema tu nimudukie mwanangu Jose pale Mnyamwezi tucheki cheki mamuvi nini getoni kwake pale.
mm.
Unajua mwanangu, oh geto lako Unyamwezi ndani mule mwanangu mawallpaper nini, si unajua ukikaa hivyo unajisahau.
Ah, kwa sasa hivi pale nimepuliza dawa ya mbu, ndo maana nimeamua nitulie nje hapa kidogo.
Dambu.
Eh,
Dambu asubuhi mwanangu, mbu ashayayuka. Mbu unajua anacheza usiku. Yaani mbu madhara yake wao wanazaliwa jioni mpaka ifikapo saa 11 mbu wote wanakufa.
eh,
Kwa hiyo wanakopoa hamna mbu. Mbu wanaokopoa asubuhi wale ni wanaitwaga mbu vielele. Wale hawang'ati, hawana makali wale mwanangu.
yeah.
Sema dambu sio kesi ya yuyu wala nini wetu wenzetu. Ayui. Si umepuliza muda?
Mm.
Tucheki movie mwanangu.
Hai hainaga madhara.
Hainaga madhara, kuna movie mpya kibao mwanangu zimetoka wezi amini. Hapa nikasema kwa kuwa zimetoka hizi movie hapa naenda kwa mwanangu.
Mm. Hata hivyo za kwenye flash si ziliisha zile.
Ziliisha
Eh, zile ziliisha. Wewe unasemea kuhusu nanili mtandaoni.
sisi mtandaoni sasa. Wewe si una wifi hapa, tunaingia kwenye blog. Movie mpya kibao, kuna mwanangu kuna mshikaji huyo anaitwa Uncle Musa.
Mm.
Huyo kila movie anaijua. Sasa ndo akameniadisia movie kibao zimetoka mpya. Nikasema hapa asubuhi naingia kwa mwanangu Jose pale, mwanangu Mnyamwezi.
Hata hivyo wifi inasumbua sana mtandao.
Inazingua sasa hivi.
Mtandao unazingua kinoma yani. Eh, ndio maana mimi nimeamua tu ngoja nitulie kwanza.
Okay.
Mtandao unasumbua sana.
Au muona uchili kwanza hapa nje.
Bora ni chili tu kwa nje hapa.
Sema hata kingamuzi chenyewe kama kinaonyesha sidua, hata kuna station zao za movie zile. Yaani mimi leo nimekuja kimovie movie tu mwanangu, jana amenikera kweli watoto mwanangu. Nikasema leo naenda kujipoza kwa mwanangu. Nikatulia kwa mwanangu kuanzia asubuhi mpaka jioni ndo nirudi zangu mtaani. Yaani hapa mimi nipo mpaka jioni mwanangu.
Hivi Kevi wewe ni upogi tu mtaani eh?
Mimi nipo mtaani, nina shughuli gani? Mimi nipo tu. Mimi nikilala, nikiamka napiga mswaki. Nikipiga mswaki napewa vitafunio vyangu viwili na chai. Nikitoka hapo mimi mdomo juu tu na baruza tu kila muda. Ila sana sana sinapendeleaga kuja kwako mwanangu. Kwa sababu mimi najua we Mnyamwezi unaga mbambamba tofauti na watoto wengine wadogo wadogo hawa mwanangu hao. Wanakuchalazia baadaye wanaanza kukuchalazia eti okay poa alikuja hapa. Kakaa sana mwanangu kashinda shinda magetoni kwangu nini. Zile mimi ndo sipendi sasa zile pale. Ila wewe mwanangu wewe mzungu una hizo roho.
Hizo ndo upendi.
Mimi zile sipenda. Mimi mbona naendaga sana mageto ya wana? Naendaga sana sema wanachalaza.
Na unaenda hivyo hivyo unashinda siku nzima.
Nashinda siku nzima kama kuna mwanangu poti huyo naendaga kucheza PS kwao. Kila siku asubuhi sema mtoto nani yule kavu yule anachalaza mshamba yule. Anaenda kuwachalazia masela eti okay hivyo anakuja mtaani asubuhi tu mwanangu. Anakuja anacheza PS mpaka jioni. Sasa mimi kucheza PS mpaka jioni wewe inakuuma nini? Lile si game tu tunaliminyaminya rafiki yangu. Oh, mimi kuna muda eti naondoka na muacha au ni hata aibu aondoke. Asa niondoke naenda wapi wakati lile game babu? Na game lina vibe. Kwa unajikuta nacheza
Na ukishinda unakula hivyo hivyo yani.
Na nakula pale pale mtaani kwake. Si kama hivi ninapokujaga wewe mtaani kwako. Yaani ujue mimi napenda kuja mtaani kwako wewe. Wewe uchalaziwa watu. Uchalaziwa huna. Na hapa kwenye ndo nimekuja mwanangu jioni ndo narudi zangu mtaani. Mimi nina shughuli ya kufanya basi sina shughuli yote ya kufanya. Mimi nikishaamka nimepiga zangu mswaki mandazi mawili na chai. Naanza kuzurura mwanangu kwa wanangu nini ile nipitie. Ujue one love, ujue peace and love wanangu. Wewe hapo tuingie mwanangu hapo tuanze kucheki movie mpaka asubuhi.
Wewe hujawazaga labda utafute nini kimishe kiharakati.
Mishe.
Maana Kuzurura napo hivi napo.
nitapata. Mishe nitapata mwanangu, mimi sina haraka. Serious nakwambia. Mishe mimi napata kwa sababu ukitaka kupata kazi nzuri na yenye hela nyingi usiwe kielele wala kuwa mapepe.
Sema hata hivyo kingamuzi chenyewe nacho kinasumbua sumbua, sijui bando itakuwa lishaisha na pale.
Nani ndani kwako? Sasa hapa nikashinda wapi mwanangu?
Bando itakuwa lishaisha.
Mimi hapa ndo nikasema hapa nakuja kushinda tu kwa mwanangu hapa. Nishinde shinde magetoni kwa mwanangu Jose Mnyamwezi.
Sema hata hivyo mimi mwenyewe natoka.
Unatoka?
Unatoka hapo.
Asema fresh kama unatoka uende kwenye mishemishe. Naweza tukatoka wote tukaongozana tu afu baadaye jioni tukarudi wote.
Hiyo naingia kwa mpenzi kwanza mara moja.
Unaingia kwa mama mtu. Basi mimi unaniacha geto hapo, wewe ukirudi leo unanikuta mimi naangalia angalia movie. Nataka nigonge mayai nini nile tambi. Wewe mwanangu unapenda tambi wewe, nazikubali tambi wewe. Nikigonga na yale mayai mule hivi kwenye friji sausage zimeisha. Sausage zimeisha.
Yaani humu vyakula vimeisha na bando limeisha.
Sizipo.
Yaani hapa kwenyewe umeme umebakia kidogo. Ndio maana mimi natoka hapa.
Kwa hiyo unarudi muda gani? Mimi niende afu baadaye nirudi. Unarudi muda gani?
Hapa kama nahisi kama so mwezi wa 12 mwishoni. Sijajua, yani kati ya miezi hiyo.
Yaani ukitoka leo kurudi mpaka mwezi wa 12. Kwa hapo mimi jioni nikirudi sikukuti hapa.
Hiyo unikuti ndugu yangu.
Kwa sababu hapo kama ndo ningekuja jioni ningelala mpaka asubuhi.
Yaani tuseme hiyo mwakani, yaani mimi kurudi ni mwakani. Yaani sipo.
Basi fresh mwanangu, mimi hapa ngoja basi niende tu kwa madogo janja. Madogo janja wanachalaza kweli, okay hivyo unakuja unashinda shinda magetoni nini?
Haina no, wewe kubali tu akuchalazia lakini unaishi.
Kuchalazia sasa uongo kwa sababu hata mademu akisikia hata naona meja au nitashindwa kupendwa. Sema wewe mwanangu si unaga michalazio.
Mimi sina ndugu yangu.
Kwa hapo ukienda mwanangu mwakani.
Hiyo mwakani kurudi sio leo.
Ngoja basi mimi nenda kwa anko kule nikashinde kule.
Haya.
Jioni nini ile kama nani fresh basi.
Poa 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 kaka.
Utamsalimia shemeji. Sema madogo anacharaza sana.
We kubali wakucharazie.
Au vipi?
Unashinda unakula tu kila siku hapa hapa.
Baridi.
Ngoja nijifungie.